Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim. Ahbabi fillah, ya alahibatu alkiram, tupo bado katika ufupisho mulakhas wa kitab at-Tauhid li Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Na tulikuwa katika darsa iliyopita tukizungumzia aina mbalimbali za sihir na kadhalika masala ya kuhan. Thumma baada dhalika almusannif rahimahullah ta'ala akataja mlango mwingine ambao ni babu ma jaa fi nusra. Babu ma jaa fi nusra ni mlango ambao umekuja unaelezea masala ya nusra. Nusra ayuha alahibba ni kuondoa sihir, ni kuondoa asihir, halu asihri anil mashur, ni kuondoa sihir na ni aina ya ilaj. Na kuondoa sihiri kuna mara mbili, kuna kuondoa sihiri kwa kutumia sihir na kuna kuondoa sihiri kwa kutumia ruqya ya shar'ia. Musannif rahimahullahu ta'ala qala babu ma jaa fi nusra. Munasaba wa mlango huu juu ya kitabu tauhid, lamma dhakara almusannif hukma sihir, musannif rahimahullah alivyotaja hukmu ya sihir wa alkahana, dhakara fi hadha albab ma jaa fi nusra, ametaja kwenye mlango huu masala yaliyokuja kuhusu nusra, liannaha qad takunu min qibali shayatini wassahara, kwa sababu nusra inaweza kupatikana kwa upande wa mashaitan au wachawi, fatakunu mudadatan litauhid, kwa hivyo inakuwa ikiwa imekuja kwa njia hiyo inapingana na tauhid. Na nusra kama tulivyosema ni nauu min alilaj, ni aina ya ilaji na ni ruqya, kisomo. Yualiju bihi man kana yadhunnu anna bihi massan min as-sihr, inakuwa ni tiba ya kutibu yule ambaye anaidhania au watu wanaodhani kwamba ana sihir au ana masim min as-sihr. Na imeitwa nusra, sumiyat bidhalika liannaha yanshuru biha anhu, inaondoa ma khamarahu, kile kilichomfunika kilichomchanganya, min ad-da'i ay yukshafu wa yuzal. Suila hadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an nusra, Mtume aliulizwa kuhusu nusra, faqala hiya min amali shaitan, akajibu ya kwamba nusra ni miongoni mwa matendo ya shaitan. Hii hadithi alipokea al-Imam Ahmad kwa sanad ambayo ni nzuri, na kadhalika Abu Daud. Waqala suila Ahmad anha, kadhalika al-Imam Ahmad aliulizwa kuhusu nusra, faqala Ibn Mas'ud yakrahu hadha kullah. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu huwa anachukia, akiwa akichukia hii nusra aina hii. Imam Ahmad alikuwa au Ibn Mas'ud alikuwa akichukia hii nusra kwa sababu ni ile nusra ambayo ilikuwa ni katika matendo ya sheitan, si ile nusra ya ruqya shar'ia ambayo nusra hii ilikuwa katika wakati wa ujahilia. Maana al-ijmali ya hadithi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an ilaj al-mas'uri bisihrin au ala at-tariqa allati kanat ta'maluha al-jahiliya, aliulizwa kuhusu kutibu na kuondoa sihir kutumia ile njia ambayo walikuwa wakitumia wazama za ujahilia, allati kanat ta'maluha aljahiliyatu ma hukmuhu, hukmu yake nini? Faajaba sallallahu alayhi wasallam, Mtume amejibu biannahu min amali shaitan au biwasitatihi, kwamba hii ni katika matendo ya shaitani au wasita wa shaitani. Liannahu yakunu bianwai sihiriya, kwa kuwa ni jambo ambalo huwa alafanyika ni katika aina ya sihir, wastikhdamat shaitania, na matumizi ya shaitan, fahiya shirkiyatun wa muharrama. Kwa hivyo ikiwa ni aina hii ni shirki na ni haram. Munasaba wa hii hadithi Jabir lihadha albab annahu dalla ala tahrimi nusra, imeonyesha dalili uharamu wa nusra allati hiya min amali shaitan, ambayo ni miongoni mwa aina ya matendo ya shaitan. Wa hiya nusratul jahiliya, nayo ni nusra ya wakati wa zama za ujahilia. Miongoni mwa faida hii hadithi Annahyu ani nusra ala sifati allati ta'maluha aljahiliya liannaha sihrun wasihru kufrun, katazo la hii nusra ambayo ilikuwa katika sifa walikuwa wakifanya watu wa ujahilia, kwa kuwa ni sihir na sihiru ni kufrun, yani kuondoa sihir kwa kutumia ile tariqa ambayo walikuwa nayo ahlul jahiliya ni sihrun na sihrun ni kufrun. Jambo la pili, mashru'iyatu suali ulama, lipo ni jambo ambalo katika sheria linatuhimiza kuuliza maulama amma ushkila hukmuhu, kwa lile jambo ambalo lina mushkila, yani watu hawakulijua hukumu yake. Hadharan min alwuqu'i fi almahdhuri, kwa kuchukua tahadhari usije ukafanya jambo ambalo limekatazwa. Wa fi al-Bukhari an Qatada, aina katika Sahih al-Bukhari kutoka kwa Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, ambayo asili yake ni Basriyun, ni mtu wa Basra, thiqa, na ni katika ahfadh at-tabi'in, wale mahafadha zaidi miongoni mwa matabi'in, na alikufa mata sanata bid'a ashara wa mia, alikufa mwaka wa 110 na mwaka wa 110 na bid'ata ashar, bimaana bid'a inaanza 3 mpaka 9, kwa hivyo 13, 14 wa hakadha. Qultu libn al-Musayyib, asema Qatada, nilimuuliza Ibn al-Musayyib, wa huwa Sa'id ibn al-Musayyib, rajulun bihi tibbun, kuna bwana au mtu ambaye ana sihir, tibbun, wakitumia kwa maana ya sihir, na ni kinaya bitib tafaulan, kutarajia kupona, tiba. Au yuakhadhu an imraatihi, au ni mtu ambaye hushikwa au amefungwa na mkewe, bimaana hawezi kukutana na ahli yake. Ayuhallu anhu au yunashar, je, yuhallu anhu yani bimaana yafunguliwa, bimaana ile sihiri yafunguliwa, au yunashar, au inafanyiwa ruqya na nusra. Na qala la ba'sa bihi, la ba'sa bihi, asema hakuna ubaya, ai hakuna ubaya kutibu kwa kutumia mambo ya mubaha, jambo ambalo kwa sababu wanalolifanya hivyo hawajataka ila lenye maslaha na kuondosha madhara. La ba'sa bihi, inma yuriduna bihi alislah, wanachotaka ni islah. Fa amma ma yanfa'u falam yunha anhu, ama lile ambalo lenye kufaa halijakatazwa. Waruya an al-Hasani, kadhalika imekuja riwaya kutoka kwa Al-Hasan al-Basri rahimahullah annahu qala la yahullu as-sihra illa sahir, la yaqdiru ala hallihi, yani hakuna anaye uwezo wa kuondoa sihir illa man ya'rifu as-sihra, illa yule mtu ambaye anayejua sihir, yani hakuna anayeondoa sihir illa sahir. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, an-nusra hallu as-sihri, akielezea nusra asema ni hallu as-sihri anil mashhur, kuondoa sihir kwa yule ambaye aliyefanyiwa sihir. Hallu sihir anil mashhur, kuondoa sihir kwa yule ambaye aliyefanyiwa sihir. Wa hiya nau'an, na jambo hili liko mara mbili. Hallu bisihri mithlihi, yani kuondoa sihiri kwa kutumia sihir. Wa huwa alladhi min amali shaitan, na hilo ndio ambayo ni katika matendo ya shaitan, yani kuondoa sihir kwa kutumia sihir, hadha min amali shaitan. Wa alayhi yuhmalu qawlu al-Hasan, na kwa maana hiyo huwa ndio inabebwa maana ya Hasan ya kwamba haondoi sihir au hawezi kutoa sihir illa sahir. Naam, ni ile sihir ambayo min amali ash-shaytan. Fayataqarrabu an-nashiru wal-muntashiru ila ash-shaytani bima yuhibbu fayubtilu amalahu 'ala al-mashhur. Kwa hivyo hujikurubisha yule mwenye kuondoa sihir na mwenye kuondolewa ile sihir na mashaitan, naam, kwa yale anayoyataka, kisha akaweza kubatilisha ile sihir. Wathani, na aina ya pili ya nusra, an-nusra birruqya, ay kuondoa sihir kwa ruqya. Ruqya ni kile kisomo na kusoma. Naam, dhalika anaitwa raqi kulingana na ma yaqra'uhu, ale anayosoma. Bitaawudhat, Na zile adhkar au muawidhat, taawudhat, kama qul a'udhu bifalaqi na qul a'udhu binnas au auidhu bikalimati llahi tamma, wal adwiya, na dawa, wad'awat almubaha, na dua ambazo ni mubaha, fahadha jaiz, hizi au njia hiyo ni jaiz, yani kuondoa sihir kwa yule aliyefanyiwa sihir kwa Qur'an au muawidhat au adwiya kama dawa ambazo ni mubaha, iwe ni za mitishamba, za mafuta wa ghairiha, au da'wa au dua, bismillah yarqika min kulli shay'in yu'dhik wa ghairiha. Haya ni mambo ambayo ni jaiz maadama analolitumia ile jambo ni mubaha. Almaana alijmali lilatharain, ay maana jumla ya hizi athari mbili, anna ibn al-Musayyib, kwamba Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah, suila an hukmi nusra, aliulizwa kuhusu hukmu ya nusra, faafta bijawaziha, akatoa fatwa kwamba ni jambo ambalo la juzu, nadharan lianna almaqsuda minha, kwa kutazama kwamba lengo annafu wa zawalu dharar, ay ni kutaka manfaa na kuondoa madhara. Walam yunha amma kana kadhalik, na halijakatazwa lile ambalo ikiwa itakuwa ni hali hiyo. Wa maqsuduhu naw'un min an-nusra la mahdhura fihi, na malengo yake maksudio yake ni aina ya nusra ambayo haijakatazwa wala haina madhara wala haina makatazo ndani yake, kama ruqya kwa majina ya Allah na maneno yake subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'an. Wa amma al-Hasan famuqtada kalamihi man'u an-nusra. Amma al-Hasan al-Basri rahimahullah, yani maana ya maneno yake ni kukataza nusra, liannahu la yaqdiru ala halli sihr illa man lahu ma'rifatun bisihr, kwamba hakuna awezaye kuondoa sihir illa yule ambaye ana ilmu, ana maarifa na sihir. Wa hadha mahmulun, na hii inabebwa ala halli sihri bisihri mithlihi, yani kuondoa sihiri kwa kutumia sihir. Wa huwa min amali shaitan, hii ndio aliyokusudia yeye kwamba kuondoa sihiri kwa kutumia sihir, hii hakuna aliwezalo illa sahir, wa hadha min amali shaitan. Wa fi tafsili alladhi dhakarahu Ibn al-Qayyim, na kwenye maneno ya au pambanuzi wa maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, jamaa baina alqawlain, yani imekusanya baina ya kauli hizi mbili. Hasiluhu, maana yake anna ilaja almas'uri, kwamba kutibu aliyefanyiwa sihir biadwiya mubaha, kwa dawa ambazo ni mubaha, wa qiraati Qur'an, na kisomo cha Qur'ani, amrun jaiz, ni jambo ambalo linajuzu. Wa ilajuhu bisihrin mithlihi, na kutoa sihir kwa kutumia sihir muharramun, ni jambo la haram. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Munasaba wa hizi athari mbili, bayanu tafsili, kuelezea kwa upambanuzi, fi hukmi nusra, yani hukmu ya nusra, wa bayanu aljaiz wal mamnu' minhu, na kubainisha lile ambalo lafaa na lile ambalo limekatazwa katika hii maana au ya nusra. Insha Allah tutaendelea katika liqa au halaka ifuatayo. Naam.